Asante sana kwa kutazama Chomoza. Ni muda mzuri wa kwenda kujifunza. Muda huu nataka nikwambie ndugu yangu Kayombo. Ngoja kwanza niwashe simu yangu hapa vizuri. Niseme kuna watu ambao kimsingi Samuel Sasali inapofika muda huu, yani huwa wanasema wanaacha shughuli zao kabisa na familia zao. Nia na madhumuni ni kuja kumsikiliza Dr. Eli na kuweza kujifunza zaidi. Kwa hiyo kuna rafiki yangu wa karibu sana anaitwa Msafiri George Mwakyusa, yeye anasema kwamba inapofika muda wa Dr. Eli, yani anakwambia hata mtoto sitaki aniite, hata mtoto sitaki amsumbue, mahususi kwa ajili ya kuweza kujifunza, lakini pia kuweza kwenda kuwafundisha na wengine. Karibu sana Dokta.
Asante sana ndugu Jimmy na ndugu Sasali.
Naona leo umekula vyombo dokta.
Mmeambizana. Mmeambizana.
Umelipania somo mpaka umevaa suti.
Kabisa. Nimekuiga tu.
Kiukweli kwamba umependeza.
Asante sana.
Ni nadra sana wanaume kuambiana umependeza. Wote tunapaka paka rangi unasema, yaani leo uko vizuri tu.
Tunaficha ficha.
Lakini ukweli kwamba leo dokta umependeza.
Asante sana.
Sio kwamba siku nyingine huwa upendezi, ila leo umeonekana tofauti pia.
Asante sana. Asante sana.
Nimkumbushe Bwana Samuel Sasali, kuna wale ndugu zetu wale ambao ikifika muda huu wale wa comment wale, nakumbuka tuliongea ofisini wale siku tukakuta ofisini wale, wape salamu zao kidogo. Au hapa mwishoni utaambia mwisho, acha Daktari azungumze basi.
Nitaambia mwishoni. Kwanza wacha dokta kwanza azungumze. Dokta, tuna changamoto hapa. Kuna watu ambao kimsingi huwa wanadhani vitu vizuri lazima vichukue muda mrefu. Huwa wanadhani hivyo. Na kuna muda ambao ulitengwa maalum kwa ajili ya dokta kuweza kuzungumza. Sasa nikaona bwana Jimmy ni kwamba dokta anaongea madini mazito sana. Lakini ukija kuisoma message naye kabla sema bwana dokta achie kipindi kizima mpaka kipindi kinaisha. Yaani tuseme tuna kipindi kile chochote, jambo lingine lolote. Yaani dokta tu anaongea na anasema muda uongeze mpaka saa 6, dokta aongee tu. Hata tungeongeza hadi saa 6, muda pia usingetosha.
Isingetosha.
Hata ungefika saa 11, muda usingetosha. Naamini kwamba kwa huu mkate wa asubuhi ya leo, basi wao wanaopokea tu vile kama ulivyo. Kwa maana kwamba tuna Jumapili ijayo, tuna Jumapili ijayo, tuna Jumapili ijayo. Tunajua majeraha ni mengi, lakini tunaponya mambo taratibu. Na wiki iliyopita tulianza kuongea ufeki wa watu ama kwenye maisha yao. Na tukatamani sana kuendelea kuanzia tulipokuwa tumeisha wiki iliyopita ili dokta aweze kuendelea vizuri. Nami nachukua fursa hii kukaribisha dokta kwa ajili sasa ya kuchukua nafasi yako.
Yaani hapo nimeona kama tunapiga makofi.
Asante sana ndugu mtazamaji, twakusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu. Twawapenda na ndo maana tunawawajibikia. Kumbuka last time ndugu Jimmy alisema tuwasaidie Watanzania, lakini kwa mtazamo ambao ni barabara, hatuwasaidii, tunawawajibikia kwa sababu Mungu anatulipa kwa namna moja au nyingine kwa kuwajibikia wewe. Ila uwe makini wakati wowote unaposikiliza, ujitahidi kusikia, usio unasikiliza tu, kwa maana ya kupokea sauti na kuelewa mantiki na tafsiri yake. Wiki iliyopita tulikuwa tumeshaanza kuongelea jambo la uwepo katika maisha. Uwepo usipokuwepo hakutakuwepo na kitu. Vitu vyote vilivyopo, ndugu mtazamaji, vilisababishwa na visivyokuwepo. Mtoto ambaye mimi na wewe tuliwahi kuwa one day, kwa past ya zamani ama ya sasa na kadhalika, kulingana na biological age yako, uliwahi kuwa idea ya wazazi tu, idea tu, ulikuwa idea tu, idea fulani kwa wazazi. Wamekusanyika, wanakusanya mbegu zao ambazo ni chromosomes, ukakaa tumboni mwa mama for nearly 9 months, lakini kabla ya 9 months ulikuwa mbegu tu. Fecundity ilifanyika siku hiyo hiyo ambayo ulikubalika katika mjumuiko wa chromosomes. Ulianza kuita embryo kama yai, ila ulikuwa uonekani kwa macho. Ultrasound zinakuja baadaye. Mwanzoni, zamani kabisa ultrasound haikuwepo. Watoto walikuwa wanakaa tumboni, hawajulikani wako katika hali gani. Leo wanaweza hadi kujua jinsia. Lakini zamani watoto walikuwa wanakaa tumboni tu. Ina maana sisi sote tunatokea katika invisible realm, katika sayari isiyo ya visivyoonekana. Mungu mwenyewe ambaye tunamwamini haonekani kwa macho ya kibinadamu, ila ili umuendee inabidi uamini kwamba yupo na anaweza akakupa thawabu. Ni conditional. Lakini watu wengi leo Tunafeli katika maisha kwa sababu shetani ambaye sio mjinga.
Mm.
Nataka uelewe hilo. Shetani sio mjinga. Shetani sio mpumbavu. Shetani ni mwerevu.
Ana akili zake timamu.
Mwerevu ni mtu ambaye yuko subtle kwa Kiingereza. Ina maana mwerevu ni yule ambaye ana mbinu mbadala, ana akili ya ziada ya kukuteka.
Okay.
Ina maana shetani anakuja kupima uwezo wako, na ilifanyika kwa Kristo Yesu.
Mhm. Mhm.
Shetani sio wa kukimbia, shetani ni wa kupinga, na shetani sio wa kupiga vita.
Mhm.
Ukiwa unapiga vita mtihani, utafauluje? Utapandaje darasa?
Mhm.
Kwa sio
Mtihani inabidi ufanye mtihani. Yesu akapelekwa na Roho Mtakatifu jangwani ili ajaribiwe na shetani, Mathayo 4:1.
Mhm.
Hajapelekwa na shetani na hajaenda mwenyewe, amepelekwa na Roho Mtakatifu ili ajaribiwe na shetani.
Mhm. Mhm.
Okay.
Okay.
Unaona? Lakini leo ndugu wengi tunaona shetani afai. Shetani inabidi tumkimbie mbali sana.
Mm.
Shetani inabidi yeye aondoke mbali na wewe, sio wewe kwenda mbali na yeye.
Sio mimi niende mbali na shetani.
Usiende mbali na yeye, inabidi yeye
Mm.
Yeye ndiye aende
Aende
aende mbali,
mbali.
mbali na wewe.
atambue kwamba umefaulu. Alimjaribu Yesu mara tatu na Yesu akafaulu, na hajaja kumjaribu Yesu kwa kukisia vitu.
Mhm. Mhm. Okay.
Alikuwa anamwambia imeandikwa.
Akuja na facts.
Kila anapokwenda.
Alikuwa anamjaribu kwa neno hilo hilo la Mungu.
Mhm. Mm.
Unakumbuka historia, wanaosoma Biblia unakumbuka historia ya Ayubu. Shetani alikwenda kumjaribu Ayubu kwa ruhusa ya Mungu.
Mhm.
Wana wa Mungu walikusanyika na shetani naye alikuwepo. Lakini sisi leo hadi panya ni shetani, paka shetani. Yaani vitu ambavyo wazungu wanaita pet, alafu kisaikolojia paka anaweza akawa pia faraja, mbwa anaweza akawa faraja kwa sababu yeye hata kugombeza.
Mm. Mhm.
Ukifika na kupokea tu.
Mhm.
Kuna nyumba nyingine Sam Sasali Jimmy, unafika nyumbani kwako watu wote wananuna. Ukifika tu watu wananuna, lakini mbwa hawezi kununa. Ukifika na kupokea tu. Unaona hiyo?
Paka anapokea tu eh.
Paka naye anakupokea tu. Ni mpole paka hadi umchokoze.
Eh, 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 eh.
Lakini ndugu, shetani ni mwerevu, na ndio maana wajinga wote shetani ameisha waangusha. Na ujinga wenyewe sana sana ni katika sekta hii tunaongelea sasa hivi, sekta ya maisha. Wengi hatuelewi maisha ni nini. Maisha tulisema ni nishati, will, energy, will and action.
Mhm.
Yani nishati, utashi pamoja na matendo.
Utashi.
So leo tunataka tusisitize kuhusu presence.
Mhm.
Kila utakapoweza kusema upo hai, hiyo siku itaitwa leo. Tatizo kubwa katika maisha ni sekta mbili, sio leo.
Mhm.
Leo haijawahi kuwa na tatizo. Wasiwasi na hofu. Hofu ni anticipation of evil. Ina maana phobia, category yoyote ile ya hofu ni ya woga hiyo ni kwa mbele. Ukitanguliza mabaya kimtazamo unakuwa mwoga.
Okay.
Wasiwasi inasababishwa na yaliyopita.
Mhm.
Unakuwa na wasiwasi ikitokea, kwa sababu nilikosea huko, ikitokea itakuwaje?
Mhm.
Picha maisha ni jana, leo ni mavuno, matendo ni tunapanda ili tuvune kesho.
Mm. Okay.
Usipoweka sawa maisha yako leo, ina maana leo na kesho yako zitakuwa sawa na jana. Kama hujafurahia jana yako, basi weka sawa leo, kwani yeyote aliye hai anaweza akareview maisha yake na kuyaweka sawa.
Mm.
Wote wanaokuchukulia kwa picha ya mapito yako hawajakuelewa. Kuna tofauti kati ya mapito na mtu. Ni sawa na tofauti kati ya mawazo yako na wewe.
Mhm.
Hata fikra yako sio wewe. Fikra ni tool. Unatumia wewe fikra ili ujiwakilishe na kujiwasilisha. Ukiandika kitenzi ambacho tunasema auxiliary verb be, ndio ina conjugate vizuri kuhusu sisi ambao tulikuwa tunaitwa viumbe zamani, alafu karne ya 13 tukaitwa mtu, kwa sababu mtu ni mjumuiko wa jinsia ya kiume na kike, wote wawili ndio mtu.
Mm. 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 Mm.
Kama tulivyo hivi ni viumbe.
Mhm.
Are we together?
Yes.
Samuel hajapata.
Mtu viumbe vipi tena hapo?
Kabla ya karne ya 13, individuals, kila mwili tulikuwa tunaitwa kiumbe.
Ndio. Ndio. Kiumbe.
Kwani ni kweli mtu ni mjumuiko wa jinsia mbili, mwanaume na mwanamke,
Mhm.
Sawa.
wote wawili ndio mtu.
Okay.
Wakati Mungu alimuumba mtu, alimuumba mmoja, alikuwa symbiotic. Ina maana alifanya symbiosis kati ya male and female.
Mhm.
He created them na akawaita mtu.
Mhm.
Mtu.
Mhm. Mhm.
Mwanzo sura ya kwanza.
Sawa.
Sura ya pili akatengeneza udongo, akaweka pumzi ya uzima. Huyo mtu aliyeumbwa
Mhm.
akaingizwa kwenye mwili.
Ndio.
Sasa alivyoingizwa kwenye mwili, aliingia na jinsia zote mbili. Zilitakiwa Hawa naye aje. Mungu akatoa ubavu kwa yule yule aliyatengeneza Hawa mtu wa pili, akatoa pale.
Mhm.
Alivyomtoa Adam akuwa tena mtu,
Mm.
Akawa
akawa mume.
Mm.
okay, hapo sawa sasa.
Okay, sawa.
Hadi hapo grafu inaenda vizuri.
Mhm. Mhm.
Akawa mume na huyu hapa akawa mke.
Mhm.
Ndio maana Yesu alipokuwa anafanya miujiza anawalisha watu 5,000 bila kuhesabu watoto na wanawake, kwa sababu mwanamke anahesabika kwa mume. Hawajahesabu, hawajasema wa binti, wanasema watoto, mjumuiko, wawe wa kiume wa kike. Akiwa hajaoa alikuwa ahesabiki kwa sababu hajaungana.
Mm. Mm.
No, ya shule kwa sijui hiyo.
Mhm.
Yeah, ndio principle hiyo.
Mm. Mm.
Yeah.
Ina maana tulikuwa tunaitwa viumbe, mtu alikuwa moja.
Mm.
Na ndio maana leo hii ili uone maendeleo na mafanikio lazima umoja uonekane. Umoja usipokuwepo mafanikio lazima haiwezekani.
Inawezekana.
Na Mungu hawezi kuja. Labda shetani, kwa sababu shetani sera yake ni division. Ukiona watu wanaishi katika division, wanasambaratika, wanagawanika, lakini unaona kama mkono wa Mungu inaonekana, sio mkono wa Mungu, ni mkono wa shetani.
Wanagawanyika.
Kwa sababu Mungu ni Mungu wa amani, hafanyi kazi palipo na vurugu. Na shetani, ndugu mtazamaji, anaweza akafanya muujiza. Shetani anaweza akaleta fedha, anaweza hata akafufua mfu, lakini kazi zozote zile shetani anazozifanya hazidumu.
Mhm.
Tuko pamoja?
Sawa.
Turudi kwenye topic.
Mhm.
Utupu na ukiwa ndio bayana nambari 1 katika taswira ya kuwepo. Mtu yeyote ambaye ni heri ni yule ambaye yupo. Uwezo kawa heri maishani, uwezo kawa na furaha usipokuwepo. Sasa tulisoma katika Biblia tuelewe, tuweze kudecode codes zilizowekwa pale, kwa sababu vitabu vizito katika Biblia nzima ni viwili tu, ni Mwanzo na Ufunuo, na kigumu zaidi ni kitabu cha Mwanzo mwanzoni.
Mhm. Mhm. Okay.
Vitabu vigumu ni viwili.
Viwili ambavyo ni
Ni
Ufunuo,
ufunuo, vyote vyote ni
ufunuo, vote ni
vyote ni ufunuo.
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 Yeah.
Ehe.
Lakini hiki cha Mwanzo na
Cha mwanzo na
Na
Ufunuo.
ufunuo
Ufunuo wa Yohana.
Kigumu sana ni
Kigumu sana ni
ni
Mwanzo,
Mwanzo
mwanzo,
hasa
mwanzoni.
ni mwanzoni.
mwanzoni. Okay.
Kwa sababu pale kitabu cha Mwanzo akijaandikwa na mtu ambaye aliishi
Mm.
event, matukio yale, akuyaishi,
Mm. Mm. Mm.
Hakuwepo.
akuwepo.
Mm. Mm.
Ndio.
Musa alifunuliwa kuhusu kitabu cha Mwanzo. Na maana kitabu cha Mwanzo ni ufunuo.
Kwa ni ufunuo. Ufunuo.
Mm.
Okay.
Mwishoni, ndio maana tumesema mwishoni ni rahisi, kwa sababu Musa angepewa historia na baba zake, ndugu zake wangemwambia kwamba hapa Misri tumefika kwa sababu ya nani? Ya Yusufu.
Ya Yusufu.
Historia ilikuwa hivi na hivi.
Ndio.
Lakini Mungu alivyoanza kuumba dunia, nani alikuwepo?
Nimekuelewa sana dokta.
Babel Tower, nani alikuwepo?
Nimekuelewa sana, nimekuelewa sana dokta.
Musa akapata habari yote hiyo. Kitabu cha Mwanzo, ndugu mtazamaji, ni ufunuo wa si mchezo. Na usipoelewa Mwanzo, ina maana umeisha feli kusafiri katika
Mhm.
Safari.
maandiko.
Mm.
Ukiwa unazingatia tu misali, njoni kwangu mtapumzika, utapona, kwa kupiga kwake tumepona.
Eh. Ehe. Ehe. Eh.
Sasa hapo unakwenda vibaya. Wayahudi hadi leo hawajawahi kumwamini Yesu, wachache sana.
Okay, okay.
Yehoshua Mashe, wachache wanamwamini Yehoshua kwamba ameisha kuja.
Okay. Mhm. Okay.
Tuna marafiki wengi tumesoma nao, wengine yani wabishi kweli kweli, na sio wa kupigana nao.
Mhm. Ehe.
Ni wakati wetu sisi mataifa kupokea, kwa sababu Yesu alipowalisha miujiza yetu ya Yesu ilikuwa na maana, unlike miujiza tunaofanya sisi leo.
Kuna document nimeshaandika, The Revelation of Jesus Miracles.
Mm.
Yaani kuanzia kuzaliwa kwake hadi kunyakuliwa.
Mm.
Maana ipo katika Bible Code.
Mhm.
Amewalisha wangapi? 5,000. 5,000 ni tano, ni bara tano zipo katika dunia hii. Kila mmoja ana represent bara. Na watu wenyewe walikuwa mataifa, sio wana wa Israeli waliolishwa mkate.
Okay.
Okay.
Sasa watu watano ni bayana ya bara tano, mataifa.
Mhm. Mhm.
Tuko katika bara tano.
Okay.
Sasa baada ya kuwalisha akaambia kusanyeni mabaki msipoteze.
Mhm.
Wakakusanya, wakaokota vikapu vingapi? 12.
12
12.
Ni Israeli.
makabila.
Ina maana makabila 12 wataokolewa baada ya sisi wito kukamilika kwetu.
Makabila.
Paulo alisema kwamba Mungu amewaacha kidogo ili sisi tuokoke, kisha atawarudia. Ndio maana walikusanya vikapu hivyo. Baada ya sisi kuokolewa na neno, wao watarudiwa, watakusanywa, hawatatupwa. Are you getting that?
The revelation of miracle of Jesus Christ. Umesema hicho kitabu
Yeah.
Da.
kinaitwaje?
Yeah, Jesus, the revelation of Jesus miracles.
Okay.
Ziko 48 kuanzia kuzaliwa kwake hadi kunyakuliwa.
Da.
Vyote vina maana, kila kitu name it utapata maana yake katika Bible Code. Sio somo la leo lakini.
Hilo sawa. Leo tuongelea presence.
I saw let the presence.
Ya presence. Ndugu mtazamaji, presence ni uwepo. Uwepo wako ndio uwezekano nambari 1.
Mm.
Tutachezea siku ya kwanza na pili katika uumbaji.
Mhm. Mm.
Tuko katika siku ya kwanza na siku ya pili.
Mm.
One ni uniqueness. Na mtu yeyote anaye excel katika mahusiano, tuseme maisha ni ya mahusiano.
Mhm.
Yeyote anaye excel ni yule ambaye anakuwa na uniqueness, anakuwa unique, anakuwa wa kipekee,
Ana upekee
Mm.
sio upweke, upekee.
Mm. Mm.
Na upekee ni wakati uko na aloneness. Ndio maana ya upekee kabisa. Kuna loneliness na aloneness. Loneliness ni ile upweke.
Mhm.
Yaani unajisikia kama hakuna watu wa kuwa na wewe, unajisikia wewe umedampiwa na kadhalika, ni ugonjwa.
Mhm.
Loneliness ni ugonjwa.
Mhm.
Kwa sababu sio kwa sababu watu hawapo ndio maana unahisi kama uko lonely, ni kwa sababu umejikosa wewe.
Mhm.
Watu wengi, ndugu mtazamaji, hawakosi watu, wanajikosa wao.
Okay.
Ili uwe na upekee inabidi uhakikishe kwamba wewe una wewe.
Mhm.
Ah, mimi ndio niko wapi sasa?
Mhm.
Wewe una wewe, kwa sababu kuna That's so great. Ungeshika mkono. Timu hii inakuwa sasa. Kuna mind yetu ni moja, lakini imegawanyika kwa sekta mbili.
Mhm.
Sekta moja inaitwa subjective mind na objective mind.
Mhm.
Na hasa objective mind inafanya kazi zaidi kulingana na plasticity ya brain. Brain's plasticity. Ile kwa sababu brain yetu na uwezo wa kupata mazoea yale ambayo unayafanya sana yanakubalika
Kwenye akili.
Mm.
kwenye akili. Ndio maana tunaongelea pia addiction. Addiction unafanya sana inakubalika.
Unayoyafanya sana nakubalika.
Mhm.
Na ikishakubalika inakuwa sehemu ya maisha yako, inakuwa dependent.
Mhm.
Inakuwa kama unatengeneza hypothalamus nyingine, control nyingine, yani unavuta bila kufikiria.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio maana wanaovuta sigara ukimuuliza unavuta kwa nini?
Mm.
Hana sababu. Ila sababu kubwa ni sisi kutokuwa na control na sisi. Kwa sababu huko sehemu mbili, kuna separate self ambao tunasema kuna objective mind, fikra yako inayo deal na vitu na fikra yako inayo deal na wewe.
Mhm.
Ndio maana ukiwa na conjugate the verb be ambao ni auxiliary, utasema I am.
Mhm.
I ni personal pronoun subject.
Mhm.
Ndio wewe, I yule ndio wewe.
Mhm. Mhm.
Am sio wewe,
M ni nini sasa?
ni situation. Una conjugate situation yako.
Situation. Okay.
I yuko wapi? Yupo.
Okay.
I am. Ndio maana Mungu alimwambia Musa, ukiulizwa amekutuma nani, umwambie I am sent me. Hajasema I.
Okay.
Are you getting there? Ina maana Mungu alikuwa anasisitiza kwamba mimi nipo,
Nipo.
amenituma. Ina maana Mungu ambaye ni subjective na Mungu ambaye ni objective alikuwa pamoja na Musa. Ina maana sio kwamba haonekani tu, bali ana uwezo pia wa kusababisha vitu, kwani vitu vyote vinavyoonekana havijasababishwa kuwepo na vitu.
Vitu vinasababishwa kuwepo na visivyokuwa vitu. Ndio maana tusema formula ya maisha ni be, do, have. Inabidi uwepo kwanza, alafu ufanye na upate. Ndio maana watu wengine wanalalamika, unapata pesa lakini unaweza ukasema ni pepo, kwamba napata hela lakini sifurahii, napata hiki hiki lakini kinapotea. Sasa sifurahii maisha yangu, ina maana haupo.
Kwa natakiwa uwepo wewe.
Unafanya na unapata, lakini usipokuwepo utafurahije? Hakuna furaha katika kufanya, kuna furaha katika kuwepo.
Okay.
Ndio maana tunasema we don't do happy, we are happy.
Okay.
Are we together? Tunakuwa heri, tunakuwa na furaha, hatufanyi furaha, hatufanyi heri.
Kuwa. Sasa nina furaha.
You get that? Yani inabidi uwe ili upate furaha. Utupu na ukiwa ni ile hali ya nothingness. Tumepata hapo Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili. Tulisoma pia last week kwamba utupu na ukiwa, ukiwa ni wakati hakuna shape, formless, na utupu ni wakati hakuna kitu. Hali hiyo tunaita stillness. Mungu aliwaambia wana wa Israeli mbele ya bahari ya Shamu, stand still and ye shall see the deliverance of the Lord. Stand still. Na hiyo stillness ndio tumepata wapi? Genesis chapter 1 verse 2.
Mimi kidogo naniacha hapa dokta, eh?
Mungu aliwaambia wana wa Israeli mbele ya bahari ya Shamu, mbele ya situation ambayo ilikuwa catastrophic, kwamba stand still and you shall see the deliverance of the Lord today.
Yes.
Nini mfanye nini? Mnyamae
Nyamaze kimya.
Nyamaza kimya.
kimya. Hiyo stillness ndio tunaipata Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili. Utupu na ukiwa unasababisha stillness hata katika concept. Ndio maana Biblia inasema msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Tunamhuzunishaje? Tukitenda kinyume, tunatendaje kinyume? Wakati tunajihesabu sisi kama vitu na umbo. Mtu mwenye umbo ni yule ambaye ametengenezwa na udongo, ambaye anaishi katika asili ya finite, atakufa, asili ya mwili. Sisi hatukutengenezwa, tuliumbwa.
Okay.
Mtu hakutengenezwa, aliumbwa. Mwili ulitengenezwa, na kilichotengenezwa ni kitu na kinakufa. Infinity ni katika, ama umilele ni katika utu wetu ambao ni nishati kubwa, na ndio tunayemtambuliza kama I. Kila mmoja wetu na I. Naomba usikivu hapa leo. Najua ndugu mtazamaji utasikiliza upya, utatizama upya ili utakuwa na muda. Unaweka YouTube.
Yes.
People watakuwa na time watakuwa na time ya kugo over and over again.
Tutamwelekeza, yeah.
So huyo mtu aliyewekwa katika mwili hana mwili, alipewa mwili kama chombo. Ukiwa umepewa gari, wewe sio gari, ila unaendesha gari wewe. Vitu vyote ambavyo vipo katika sekta ya vitu vimesababishwa na watu ambao sio vitu. Subjectivity ya kwetu sisi kuwa subject ndio tunasababisha object. Mind yetu ina sehemu inayodeal na vitu na sehemu inayodeal na sisi. Kama tunavyofundisha hapa, tunawajenga watu katika sekta ya wao kuwepo, sio kwenye sekta ya vitu. Na mtu yeyote ambaye yupo lazima na control objectivity
Upande wa vitu.
upande wa vitu. Ukiwa unaendesha upande wa vitu bila kuwepo, ina maana utaendeshwa
Na hivyo vitu.
Na hivyo vitu
na hivyo vitu.
Wewe hautakuwa na uwezo wa kuendesha.
Ndipo hapo, yeah, ndio maana unasikia watu wengi wanasema kauli, ndugu, na wewe labda ushawaisikia kwamba tangia apate hela amebadilika.
hutakuwa na uwezo wa kuendesha.
Fedha haibadilishi mtu, inakuja kuamplify uhalisi wake. Fedha haimbadilishi mtu, inakuja kusisitiza kuhusu hali aliyo nayo. Ndio maana mtu kabla hajapata hela bado hujamjua. Subiri apatapo ndio utajua uhalisi wake.
Unapoongea kuhusu yule mtu na huku kuvishwa kinachoharibika, kidogo nimepeleka kwenye jambo la tofauti kidogo. Mtu anapokufa tunasema mwili wa marehemu. Marehemu ni nani? Mpaka tuseme ndo I.
Ndio I.
Kwa hiyo mwili ni ule, marehemu hayupo pale.
Mwili ni kama nguo ya Sam, nguo ya Jimmy, lakini sio Jimmy.
Okay. Kwa hiyo huyu I amevishwa hii ya nje.
Aya amevishwa hii.
Na kwa kuwa ni wa uharibifu ni vitu, labda ndio utaharibika. Kwa hiyo huyu I atabakia katika umilele.
Atabaki.
Hatari.
I afi ni eternal presence.
Afi yupo.
Kwa nini huyu wa nje anamshindana sana huyu I?
Anamshindisha na wa ndani.
Na
Huyu wa nje ndio maana nimewapa hapo. Kuna huyu wa nje hana lolote na hafanyi chochote. Nimewaambia mwili wetu una perform. Kwa nini Mungu atahukumu nafsi za watu? Kwa sababu nafsi ndio mwili wenyewe kabisa usioonekana, ambao tunaitwa astral body. Na ndio mwili Yesu alifufuka nayo, na ndio mwili Yesu alinyakuliwa nayo. Na ndio maana Paulo alisema katika 1 Corinthians 15 kuanzia 51 hadi 53 anasema tutavishwa mwili usiokuwa corruptible. Mwili huu ambao ni wa mauti utavishwa mwili usiokuwa wa mauti. Are you getting that? So nafsi zetu ni mwili lakini sio wa mauti. Na ndio mwili unaweza ukawa mwepesi na kutumia huo mwili sawa na wepesi wa nuru. Na ndio unaosafiri nayo.
Okay.
Unaweza ukaruka ukuta mkubwa kwa ndoto. Unaweza hata ukapaa kwa ndoto. Ndugu mtazamaji, sio uchawi kupaa. Inategemea unapaa kufanya nini. Unapaa kwenda wapi? Yesu alipaa lakini sio mchawi. Tuko pamoja lakini.
Sawa kabisa.
Yeah.
Kupaa sio uchawi.
Sio cha
Kupaa sio uchawi, inategemea unapaa kufanya nini. Uchawi ni hatima. Ubaya ni hatima. Ina maana mwisho wa siku umefanya hivyo kwa nini?
Hivi psychologically uchawi upo?
Inategemea, kwa sababu uwezo ukajua kama uchawi upo usipoonja.
Okay.
Well, uchawi kisaikolojia sisi tunaitafsiri kifalsafa zaidi. Uchawi kama wanaosema witchcraft and so forth, sisi tunaitafsiri kama chuki.
Okay.
Na element hiyo ya chuki inapatikana kwa mtu yeyote anayeitwa mchawi. Ina maana mtu mwenye chuki hata asipokuwa na utambuzi wa kupaa kwake usiku ni mchawi. Kwa sababu mwenye chuki hataki mema ya watu kwa watu wengine, hataki maendeleo ya watu wengine, hataki wema nani.
Mtu mwenye chuki.
Ndio maana tunasema anayeeneza mabaya ni mbaya. Uchawi sio kupaa usiku tu ama kula watu. Hakuna anayemla mtu. Mnakula mwili katika fantasy. Mnakula mwili katika igizo ya imagination. Tusiende huko leo.
Yeah, okay.
Turudi katika utupu na ukiwa. Ndugu mtazamaji, maisha ya mafanikio na mwenendo pamoja na maendeleo thabiti kwa ngazi yoyote ile ya maisha ni wewe kutokuthamini umbo wala vitu. Na hata watu usiwathamini kwa umbo wala vitu. Ndoa za zamani zilikuwa zinazingatia hapo. Ndoa za zamani walikuwa waangalii mwanamke ana shape gani.
Okay.
Walikuwa waangalii familia yake wana mali kiasi gani.
Yes.
Walikuwa wanaangalia wana tabia gani. Wanakaa katika ndoa au la. Wana divorce divorce au la. Tutaiongelea vizuri tutakapofikia katika heredity kule mwishoni, katika sababu za migogoro. Ndio ya sita hiyo.
Okay.
Walikuwa wanazingatia kwa kujua ndani kuna nini, sifa zipi zimefichwa ndani ya familia hii.
Okay.
Wakienda kwenye ndoa wanakaa, hakuna anayetoka katika ndoa, na wana tabia, wana sifa njema. Lakini leo watu wanaangalia shape,
Kwa wanaangalia vitu,
Unaangalia vitu,
wanaangalia umbo na
umbo na vitu.
umbo na vitu
vitu, na ndio maana stillness hakuna. Sasa uwezo ukapata amani ukiwa unathamini umbo na vitu.
na vitu
Ndugu mtazamaji, amani na utulivu, roho ya Mungu alitulia juu ya uso wa maji.
Wa maji.
wa maji.
Stillness hiyo ilisababishwa na utupu pamoja na ukiwa.
Kiwa.
Tunasema utupu ni kutokuwepo na kitu, na ukiwa ni kutokuwepo na umbo, formless. Na sekta ya pili inayosababisha uwepo ni pale ambapo tumefikia siku ya pili. Mungu anasema hivi, the Bible is everything.
Kitabu cha kale zaidi ya vitabu vyote, alafu it's everything.
Mhm.
Sasa inategemea unaitafsirije. Unaitafsiri wewe au mimi kwa mfano nikiwa nasoma Bible, nasoma kwa Kiebrania kabisa Agano la Kale.
Mm. Mhm.
Katika Kiebrania.
Mm.
Nasoma Kiebrania kabisa, alafu nasoma Kiebrania ili nielewe original text ilikuwa inasemaje.
Mhm.
Kwa sababu kwa kadiri kitabu kilivyotafsiriwa na maana inapotea.
Maana halisi.
Maana halisi.
Maana halisi. Kwa hiyo nikisoma Hebrew Agano la Kale napata picha kabisa, na Agano Jipya nikisoma Greek napata picha kabisa kwamba hapa ilimaanisha hivi.
Mhm. Mhm.
Ina maana tafsiri, utatafsiri Biblia ya Kiswahili, utatafsiri kwa original manuscript.
Kumbe kuna watu wanatafsiri Biblia kwa Kiswahili.
Kuna wengine wanatafsiri kwa Kiingereza. Unaweza ukatafsiri kwa msionee Kiswahili na Kiingereza pia. Na tena mimi katika study hizi utaona Biblia ya Kiswahili ina preciseness a little kwa mambo mengi,
Eh. Mhm.
Kuliko Kiingereza.
hasa Biblia ile ya zamani iliyoendana na King James Version inakwenda vizuri sana kuliko kwa wakati tunavyorahisisha lugha kuwasaidia watu waelewe kiurahisi,
Kuliko Kiingereza. Mm. Ehe. Mm.
Itapunguza ubora.
ndio kosa. Kwa sababu ndugu, mtu anaelewa anavyoelewa, hakuna anayeelewa anavyoelewa.
Ndio nini sasa niache.
Ina maana hakuna mtu anayeelewa anavyoelewa. Uelewa ni mystery. Ndio maana uelewa unakuja kwa utayari uliopo. Uwezo ukacontrol uelewa.
Yaani huwezi
Kumlazimisha mtu akaelewa.
Yani kumsaidia mtu aelewe ni kosa.
Mm. Mm.
Ndio maana ukiwa unajitahidi kuwafanya watu waelewe, umeisha kuwa speaker mbovu.
Mm. Eh?
kama tunataka elewe kwa uelewa wake.
Kila mmoja inabidi aelewe anavyoelewa, ila hakuna anayeelewa anavyoelewa.
Hata mimi sielewi ninavyoelewa.
Yani unaelewa tu. Are you getting that?
Yes.
We understand, but we don't know.
Mm.
We don't understand how we understand.
Mm. Mm. Mm.
It's a mystery. Yani uelewa ni ndani ya subconscious mind.
Na kufikirika.
Subconscious mind ni mind yako ambayo wewe una control nayo.
Okay.
Yeye anapokea signal kutoka kwa conscious mind.
Mhm.
Zote, sehemu zote wewe ni mind.
Mhm.
Sasa conscious mind utayari ulio nayo. Kwa mfano tunapofundisha hivi, watu wengi wanaotutazama on TV, wanaojifunza wamebadilika kweli kweli.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa sababu conscious mind anakuwa na data tofauti.
Okay.
Ina maana ukimletea mafundisho kinyume anaweza akapinga, kwa sababu kuna data nyingine za kutengeneza safeguard.
Mm. Mm.
Ambayo inazuia sasa.
Mm.
Na signal ikienda kwenye subconscious, yeye ana execute.
Okay.
Power iko huko kwenye subconscious mind.
Mm. Mm.
Ndipo pana storage kubwa na space kubwa ya sisi kuishi bila bugudhi.
Mm.
Key element ambayo tutakayowekea msisitizo leo ni pale ambapo difference ilibainika.
Mm.
Mungu akatenga maji yaliyoko chini na maji yaliyoko juu kwa kuweka anga kati.
Mhm.
Siku ya pili ilikuwa siku, ndugu mtazamaji, ambayo Mungu alikuwa anatumia ku create separation.
Mm.
Aliseparate, alitenga maji na maji, alafu akaweka anga kati.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna maji mbaya, maji yote anayatenga.
Mm.
Maji ya chini yakabaki, ya juu yakakaa. Sayansi inasema evaporation inatengeneza mvua, lakini wakati wa Nuhu Biblia inasema Mungu alifungua madirisha ya mbingu na mvua ikanyesha siku 40.
Mbingu.
Ina maana mvua ilikuwa inatoka juu
Mm.
kwa tafsiri hiyo.
Mm.
Ina maana juu kuna maji, chini maji yaliyobaki.
Mm.
Yaliyobaki chini yakaitwa bahari, yaliyokwenda juu hayana jina.
Mm.
Okay?
Mhm.
So katikati akaweka anga. Ndugu mtazamaji, naomba usikie kwa umakini.
Mhm.
Uwepo wako unasababishwa vyema katika excellence pale ambapo unapotambua mipaka na separation. Mipaka na separation.
Mm.
Mungu hapo siku ya kwanza na siku ya pili, fuatilia vizuri, ana control situation iliyokuwepo na kuruhusiwa na utupu na ukiwa. Ana control your situation siku ya pili ili ya mark excellence, kwa sababu tunasema excellence ni byproduct ya difference. Sasa Mungu alitaka ku create tofauti kati ya hivyo vitu, maji yabaki chini na anapeleka maji mengine juu, na kati akaweka anga, ana separate maji na maji.
Ndio.
Kwa taarifa yako, energy tunaopumua vizuri, oxygen nzuri inapumulia sana sana kwa maji yaliyoko juu, kwani oxygen ndio element kubwa ndani ya maji.
Sawa.
Okay.
Kuliko hydrogen.
Yeah, hydrogen ni 2, H2 ni ndogo. So oxygen ni kubwa.
Okay.
Ndugu mtazamaji, sababu ya wewe kutokuwepo na unashindwa kuenjoy life in real time ni wewe kutokuzingatia mipaka iliyowekwa. Unatengeneza mipaka wewe badala yake. Yeyote asiyezingatia mipaka iliyowekwa atajitengenezea mipaka mwenyewe.
Mhm.
Mipaka iliyowekwa tayari ni kwamba Jim sio LVD, Sam Sasali sio Jimmy, wewe sio mume wako na wewe sio mke wako.
Mm. Mm. Mm.
Naomba usikivu hapa. Watu wote unaoona duniani sio wewe.
Mm.
Inabidi uheshimu uhuru wao, usiingilie maisha yao.
Mm. Mm.
Mungu aliseparate ili create difference na excellence. Watu wote wanao excel in life ni wale ambao hawacompete,
Mm. Ana compliment.
wana complete.
Okay.
Life is about completion, not competition. Competition is all about business. Sheria mojawapo katika sheria za kichumi ni competition. Inabidi uwe na ushindane. Maisha sio ya mashindano, kwani siku utakufa utaondoka wewe na dunia itakosa mtu kama wewe. Uko unique, ndugu mtazamaji. Acha kuingilia maisha ya watu wengine. Achana na kufuatisha mfumo uliowekwa hapa. Jimmy akifumaniwa wanaweka tayari kwenye gazeti, na hata asipofumaniwa Samueli wanaweka tayari kwenye gazeti, hata asipofumaniwa Dr. Eli wamesha kuweka tayari kwenye gazeti, wanaandika title. Ukiingia ndani wanasema ni kisa tu, watu walisema, lakini haikujulikana, ili wauze gazeti.
Mm.
Ili uendelee katika maisha, jifunze kujijali, jifunze kuwa na wewe, jifunze kujifuatilia.
Mm.
Mara ngapi ushachukua time kuangalia mimi kasoro zangu zipi, mimi nina dosari zipi? Lakini unaona dosari za watu wengine. That's what makes the difference between sisi na wazungu, for example. Ukienda kule wako busy. Mimi nilikuwa naishi kwenye apartments moja pamoja na mzungu fulani. Nilikuwa namuona every day, ndio maana nilikuwa naishi naye pale. Tunakutana katika elevator, tuna lift.
Lift.
Tunashuka, tunasalimiana tu. Tukishasalimiana kwisha, hakuna anayeongea na mwenzake. Tukishuka chini kila mmoja anakwenda kwake. Tukibahatika kukutana tena jioni tunasalimiana, inatosha. Na siku nyingine hakuna kusalimiana. Kwa mfano miji kama New York, ukiwa unasalimia watu ni balaa, watakuona kama unataka kuomba hela. Maanake hauko sawa. Mind your business. Ndugu mtazamaji, mind your business. Jali maisha ya kwako. Umbea ulizaliwa siku kweli alilala usingizi mzito. Yaliyomo si kweli. Yaliyomo si kweli. Mtu kweli. Mtu kweli. Kwa hiyo achana na vyote vinavyoitwa vitu. Samini mipaka iliyoweka na Mungu. Na mipaka yenyewe ni miili. Mwili wowote ule unaoona sio wa kwako, usiuhukumu, usiuingilie. Ndio maana thamani thamani ya taifa, thamani kwa maisha, kwa dunia nzima ni katika hatua tatu: life, liberty and happiness. Maisha, uhuru na furaha, ama kuwa heri. Tuseme furaha tu kwa lugha nyepesi. Mtu yeyote ambaye unaishi naye, thamini maisha yake, thamini uhuru wake. Kuna experience nyingi. Tusidanganyane ndugu. Wewe ambaye unatia msisitizo kwamba huyu hapa kwa sababu amekutwa na mwanamke mwingine guest house ama na mwanaume mwingine, wanakaa wanapata kasoda, wanapata kanini, kakinywaji, kawaini pale kwenye kona, manake sio mwaminifu, ndoa hiyo isitishwe, afai, sio mwaminifu. Wewe unayetusikiliza, unajua maisha ya kwako yalivyopita pita pita pita. Wa kwanza kuhukumu ndio wabaya. Yesu alimwambia huyu mwanamke, na mimi sikuhukumu, nenda usitende dhambi tena. Makanisa mangapi leo wanasitisha watu kazi kwa sababu mtoto wake alikosea?
Mm.
Simply kwa sababu Paulo alisema mtu asiyeweza kuendesha nyumba yake asiendeshe kanisani. Ina maana kwamba mtoto wa mchungaji akibebeshwa mimba, ina maana kosa la mchungaji. Kwa nini Mungu mwenyewe atumsuspend?
Mm.
Atumsitishe kazi kidogo, kwa sababu anafundisha kila siku kupitia watumishi wake, lakini watu wanakosea every day. Tatizo sio kuanguka, tatizo ni kutokusimama. Anguka ni sawa, lakini hakikisha umesimama. Kuna mtu ambaye anajiangusha na yule aliyeanguka. Ndio maana Biblia inasema mwana wa Mungu hawezi atendi dhambi kwa sababu hajiangushi. Anaweza akaanguka, lakini
Kwa alijiangusha na alianguka ni watu tofauti.
Tofauti kabisa. Anayejiangusha ni mwenye dhambi, lakini aliyeanguka ina maana alijikwaa. Ndugu mtazamaji, heshimu mipaka. Nitasisitiza pale kwa sababu ni contradiction. Hatuwalazimishi mugeuze katiba zenu, lakini tunawaambia kwa mfano wa kibiblia. Paulo alisema asiyeweza kuendesha nyumba yake asiendeshe kanisa. Na maana gani? Asiyeweza kuweka principles, asiyeweza kufundisha nyumbani kwake, sio yule ambaye asiyeweza kuzuia dhambi nyumbani kwake, ni tofauti. Mungu amesema naweka mbele yako uhai na mauti, baraka na laana, chagua. Na mchungaji yeyote ambaye ama ostazi ama shehe nyumbani kwako, hata ukiwa nani rabbi kule kwa Wayahudi, uweke kanuni nyumbani kwako. Watakaozingatia watavuna. Sisi tumezaliwa wengi katika familia kwa baba na mama. Tumezaliwa wengi, lakini kwa watoto wote mimi ndio nilikuwa najifunza kwa baba. Na leo hii niko tofauti na ndugu zangu wote, familia nzima 13. I'm different. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilikuwa karibu na baba najifunza, wao wanajiona, wanamuona baba nakunywa. Kumbe mimi nilijua akinywa unaweza ukaongea naye. Asipokunywa haongei. Akipiga kidogo, kwa sababu wao walikuwa wanapiga. Sasa akipiga kidogo anakuwa mwepesi kuongea. Lakini asipopiga, yani brain yake iko strict kweli. Yani anakuwa kama yeye anakuwa restricted area. Uweze kumsogelea kiurahisi. Lakini akishapiga wengine wanamcriticize, mimi nakwenda karibu naye. Najifunza mengi mno. Baba yangu mzazi leo hayupo, lakini ndugu zangu sasa, baba alikuwa anawaambia, lakini access walikuwa nayo ila hawakuzingatia. Katika maisha wewe weka mwongozo.
Zingatia.
Watakaozingatia wanazingatia. Samuel leo, baba yako Samuel ni mtumishi wa Mungu, na wewe unafanya kazi ya kumtumikia Mungu, hajakulazimisha. Na sio kwamba familia yenu wote mko watumishi wa Mungu.
Kila mtu amechagua njia yake.
So ndugu mtazamaji, kabla ndugu hamjauliza swali kwa niaba ya wengine, nasisitiza kwako, ili uwepo na uishi mafanikio kamili, jifunze kutokuingilia maisha ya watu wengine. Usiwe na comment wakati wowote isipokuwa taaluma yako. Mtu akija kwako, wewe ni daktari wa kutibu mwili, deal na mwili wake. Mtu akija kwako, wewe ni mwanasaikolojia for example, umshauri, inatosha. Lakini hakikisha uingilii maisha ya watu kuanza kuwajadili. Wanasema nini
Kuwajadili, kuwa discuss.
kuwajadili. Huyu hapa anafanya hivi, huyu hapa, hata masuala ya siasa, masuala yanayopita mtaani huko, achana na hivyo vitu vyote. Taarifa ije, lakini usijihesabu moja katika taarifa hizo. Uwe na taarifa za kwako, data za kwako. Anayesababisha furaha kwa wengine ndiye anayeitwa kiongozi.
Okay.
Na wengine wakikosa furaha, yeye anakosa raha. Ina maana anayeishi kwa maana ya kujiwakilisha yeye ndiye anayefanikiwa na kuacha legacy. Swali labda.
Inaweza usiwe leo ukajibu kwa ukubwa wake. Lakini mimi bado naona kuna vita kubwa sana katika jamii tuliyokuwa nayo leo. Tukaliacha jambo tusilijadili. Yaani whether ni taaluma yangu, hata kama sio la taaluma yangu, niko tayari kutoa mawazo yangu ambayo daktari amesema kwamba hata ukija kutoa maelezo sahihi, brain yangu ilishaweka lock ya maelezo. Inawezekana akasema kwamba mimi ndo huyu, mimi nimezaliwa hivyo, kabila letu tuko hivi,
Maisha yetu tunaishi hivi.
maisha yetu tunaishi hivi. Unapokuja kunipa taarifa nyingine yoyote, mimi nina reflect na taarifa nilizokuwa nazo. Ninawezaje kudili na hii damage? Kwa sababu unaongea basi unasema doctor anaongea tu, with this age inaweza kubadilika kweli? Yani tangu nikiwa darasa la pili nimeishi hivyo.
hii nimepitia hiki Hivi.
Juzi last week nilitoa mfano nikasema Kwa kawaida ambavyo tuko, hatujitafuti sisi tulivyo. Yaani kujitafuta mimi Samuel nikae mahali sasa hivi, ila mimi naweza kumuongelea Dr.
Hivi mimi nikoje?
Eli na nikaandika peji 8. Naweza kumwandika Jimmy peji 12. Siwezi kujiandika hata peji moja ya kwangu. Kwa maana ya kwamba mimi najiona niko sawa. Wao ndo wana makosa. Huyu alitakiwa awe hivi. Huu mpaka mimi na uvunjaji sasa. Kwa sababu mimi nilisha vunja mipaka nikaweka ya kwangu. Kwa hiyo akisema huyu ni Muislamu. Huyu hajasoma. Huu mstari, huu mpaka na uvunjaji ni ufute, niache mipaka ya asilia.
Thank you very much indeed. That's a nice question. Jibu ni simple. Swali kwanza. Musa alimuua Misri. Tunakumbuka hilo?
Yes.
Aliandika nani historia hiyo katika Biblia?
Musa mwenyewe.
Thank you. Paulo alikuwa anaua Wakristo, anawanyanyasa, anawaudhi.
Ndio.
Aliandika hivyo nani katika Biblia?
Paulo.
Paulo mwenyewe.
Paulo mwenyewe.
Ina maana walikuwa na wepesi na uwezo wa kujiongelea wao. Sio kwa mema tu, hadi kwa mabaya.
Hata mabaya.
Lakini leo tumepoteza hiyo touch. Sababu kubwa ndugu, kama psychoanalyst nakupa tiba, naomba apply. Ku marginalize people or kuwa na discrimination, kuwaona hawa hapa wana dini, kwa mfano sema unahesabu Muislamu kama adui, ni kosa. Waislamu Ibrahimu ni baba yao na Wakristo Ibrahimu ni baba yao. Ina maana kuna sehemu misunderstanding iliingia, lakini utamhesabuje mtu adui ukiwa na uelewa sahihi? Tatizo ni misingi mibovu iliyowekwa. Wayahudi kwa mfano hawataki Wakristo kabisa. Did you know that? Wayahudi wanaona Wakristo kama vile wanafanya vitu ambavyo havieleweki, lakini kila siku tunawaombea. Hakuna dini ambayo ni adui kwa dini nyingine. Hakuna imani ambayo ni adui kwa imani nyingine. Tatizo lipo hapo hapo kwa kutokuzingatia mipaka. Kama wewe unaamini hivyo, basi wenzako wanavyoamini hivyo, usigombane nao. Itajulikana mwishoni nani alikuwa na haki. So wewe uwezo ukajudge, don't. Uadui usiwepo, undugu udumu. Mnaongozana, huyu anakwenda msikitini, wewe unakwenda kanisani. Zamani ilikuwa hivyo. Mnatoka wote mnasalimiana. Muislamu anamwambia huyu tumsifu Yesu Kristo, na wewe anamwambia asalamu alaykum. Wanakwenda na mtaani wanakula, ni rafiki kabisa. Niliwaambia hapa zamani, anayekuheshimu anaheshimu imani yako. Mtu asiyeheshimu imani yako hakuheshimu. Sasa na wewe usiheshimu imani ya watu. Wewe usiheshimu imani ya watu, na maana wewe uko disrespectful. Una adabu. Turudi hapa kwenye jibu ambalo ni simple.
Sawa.
Tatizo kubwa limeanza pale sisi kuwa restless na restlessness. Kutokupumzika vya kutosha. Ili kutengeneza na kucontrol plasticity ya brain, kwa sababu brain yetu ina plasticity. Brain yetu ni plastic. Ina maana brain ana uwezo wa kile ambacho una rehearse, unakifanyia unafanya sana, unachomwambia sana, unachomwambia anakubali hiyo, anaamini. Na ndo maana compliment haiwezi kukujenga sawa na confession ya kwako. Unajua hiyo? Compliment ni statements of praise.
Sifa.
Sifa, mtu anakusifu au anafanya gesture ya respect or honor. Anakuheshimu, lakini anaheshimu kilichopo. Neno mbegu, neno linaloweza kuumba katika maisha ya mtu ni neno lake. Neno la kwako ndilo linaweza kukujenga. Maneno mazuri, mabaya watu wanaokuambia wanakumwagilia, lakini mbegu unasababisha wewe. Maneno unaosema kuhusu wewe ndio yanayokujenga. Sasa kwa nini tunapoteza uwezo huo wa kuwa na sisi na kuwa na tunazingatia mipaka? Globalization lengo lake sio mbaya, kutuweka karibu, lakini ukaribu ule sio wa watu, ni ukaribu wa mwili. Usifight kuweka ukaribu wa utu. Tunakuwa karibu karibu, lakini hatuko karibu na utu. Mungu alituumba, angalia nyota zilivyo. Ukitizama nyota ndivyo hivyo tulivyo pia hapa sisi katika ulimwengu wa giza. Ukitizama angani, vijijini wanapata view nzuri pasipo na mwanga.
Mwanga wa TANESCO. Ukiangalia juu utaona kila nyota ni nyingi, uncountable, lakini utaona kila mmoja anaheshimu space yake na kila mmoja anayesafiri anazingatia sequence yake. Nyota iweze kwenda hivi, inakuwa zigzagged. No, never. It's straight path. Ni kama treni. Maisha ni kama treni, sio kama gari unakwenda kwenye makorongo unapita. Ni treni inabidi, maisha ni kama treni, inabidi unyooshe. Sasa ili unyooshe inabidi ukae kwenye reli ya kwako. Nyota zile zinakaa zinapishana na giza giza, lakini kila mmoja anaangaza sehemu yake. Na sisi tuko hivyo katika dunia hii. Kila mmoja wetu inabidi aangaze kwa sehemu yake, ila pembezoni hapa pana giza. Tuko katika giza nene. Na tatizo, kwa nini tuko katika giza nene? Giza tafsiri yake Mungu aliita giza usiku. Tunaelekea kwa jibu lako hivyo. Ni mrejesho kabisa kwa maisha ya wale watakaozingatia, ndugu mtazamaji. Jibu fupi lakini nyeti. Mapumziko ndiyo yanayomfanya mtu awe na uwezo wa kurejeshwa. Melatonin ambayo inaachiwa na hypothalamus yako kwenda kurejesha mwili, kazi hiyo inafanyika katika masaa ya giza. Tunarejeshwa kwa masaa ya giza, tunakuwa kwa masaa ya giza, mbegu zote zinaota kwa masaa ya giza. Ina maana kupumzika kwako ni muhimu. Jiulize swali, unalala masaa mangapi? Mtu yeyote anayelala vizuri usiku takriban masaa 8, kwa sababu tumeshapunguza. Kwa sababu Mungu alivyokuumba wewe na mimi, ndugu mtazamaji, alimaanisha for us to sleep kwa takriban masaa 12.
Umelala tu.
Umelala. Na watu wa zamani walikuwa wanalala muda mrefu, kwani wakati wa giza maana yake ni kupumzika, na ndio ilianza saa 12 hadi saa 12. Lakini wakati tu occupation zilivyozidi, sisi sasa hivi tunakwenda hadi saa 6, wengine saa 4, wengine masaa mawili tu.
Mawili tu. Jembe anajiita.
Lakini kawaida inabidi upumzike angalau masaa 8. Utakuwa na muda wa kutosha kuendelea na activity ya maisha bila bughudhi. Jaribisha hata leo tu, lala mapema, kesho utaamka tofauti. Na ukiamka hakikisha unakwenda nje, ushuhudie dawn.
Okay.
Mwamko ule unaoshuhudia panavyopambazuka, panapambazuka pia ndani mwako. Watu wanaokuwa na asili hiyo, kumbuka vijijini tuna evidence. Wazazi wetu zamani walikuwa hawana mwingiliano kama leo. Leo hii huyu anataka awe na gari kama yule, anataka na yeye awe na shape kama yule. Mungu amekuumba na shape tofauti. Hadi wengine anaenda kutengeneza shape bandia ili awe na shape kama yule. Kumbe vya kwako vitakujia. Ukibadilisha shape utaita visivyo vya kwako, na madhara yake ni balaa.
Okay.
So kifupi, kabla hujakatisha, ndugu mtazamaji, hakikisha ni kitu ambacho ni simple, lakini chukua muda wa kutosha kupumzika.
Ndio.
Najua una shughuli nyingi, lakini hatujaja hapa kushughulika kwanza, tumekuja kuwepo. Kabla hujaanza kufanya kazi yoyote, ulikuwa unalia tu nge nge, unashughulikiwa na Mungu anaweza akakushughulikia. Usizani kwa bidii yako jinsi unavyohangaika hangaika ndio unaopata. Mkono wa Mungu unahitajika hapa. Hatujali dini, twakusii pumzika vya kutosha. Mkono wa Mungu utakuwa juu yako, utakuwa na muda na wewe takriban masaa 8. Pumzika, ujiwekee nidhamu. Jaribisha leo, kesho usipoona matokeo basi uendelee na maisha uliokuwa nayo mwanzoni. Na hakikisha kabla ya kulala hujalala hoi, kwani ukilala unakwenda kuumbwa upya. Asili ya siku ni usiku, vitu vyote vinatengenezwa usiku. Kwa hiyo usilale hoi, usilale umelewa, kunywa unavyotaka, lakini hakikisha kabla hujalala uko sober. Maintain your sobriety. Alafu unavyopumzika brain yako ita function vizuri, ubongo wako nani, akili isiyofikika na akili yako ambayo tunaita dhamiri na akili isiyofikika subconscious wata relate vizuri. Subjective na objective mind yako watakuwa na equilibrium ama uwiano, na wewe activity zako zitakuwa precise. Utaweza kucompromise na kusonga mbele.
Pumzika vya kutosha. Thanks for your time. We love you. God bless you.
Asante sana Dr. Eli. Asante sana, na najua Watanzania wote ambao wanaitazama Chomoza Clouds TV watakuwa wamejifunza mengi mazuri.
Karibu.
Sam, kama una kitu nataka kusema.
Hapana. Mwito tu kwa majembe wenzangu, tunalala masaa matatu manne tukiona sisi ni majembe, kumbe akili zetu zinazidi kuingia katika hali ngumu, hali tete. Mungu atusaidie tuone tofauti tunapopumzika masaa 8. Masaa 3 utajua mwenyewe mkono wa Mungu ambao hautakuwepo kwanza juu yako. Baada ya kusema haya, tukapumzika.
Mtazamaji wa Chomoza Clouds TV, najua utakuwa umepitwa. Kuna mtu anaitwa Edgar ameniambia, Jimmy, nikitaka kuona hivi vitu nape nikurahisishie baba hapa nyumbani, una simu yako ya mkononi, nenda YouTube, subscribe account inaitwa Jet TV TZ, Jet TV TZ. Haya yote ambayo unayaona hapa yanapatikana pale kwenye Jet TV TZ. Ukisubscribe utaweza kuona mafundisho yote kuanzia alianza kufundisha la kwanza, la pili, la tatu mpaka sasa utayapata pale, na ukituachia komenti yako inakuwa inatusaidia sana. Asante sana kwa kutazama Chomoza, tutarejea punde tu hapa na Samuel Sasali.